GR City Hotel ni hoteli bora na ya kisasa inayopatikana Soweto jijini Mbeya. Utapata huduma mbalimbali kama vile ukumbi kwa ajili ya mikutano na semina, vyumba vyenye hadhi kwa ajili ya malazi, restaurant ambapo kuna huduma ya chakula na vinywaji mbalimbali. GR City Hotel utahudumiwa na wahudumu waliobobea katika kozi za hotel management. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi. Karibuni Mbeya, karibuni GR City Hotel.
Nampongeza sana mtu wa Mungu huyu kwa maono yake. Tunakumbuka kipindi 2015 alileta jina la Mheshimiwa Majaliwa. Sisi tunamjua, tulikuwa naye hapa, lakini wengi walikuwa wanasema Majaliwa ni nani? Lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais mara nyingi mambo mengi anayoyafanya wakati mwingine unashangaa anayafanya, lakini anakuwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Alipomchagua Mheshimiwa Magufuli wameendana sana, amemtuni vizuri na amemsaidia sana, amelisaidia taifa katika kutekeleza kazi za serikali.
Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, moja, ana uwezo wa kusimamia maono ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwenye kuibadilisha nchi yetu. Lakini jambo la pili kubwa ambalo lipo na litaendelea kuwepo kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa ni uwezo wake wa kuunganisha nchi yetu yote kupitia bunge lako tukufu, na hivyo kufanya kazi ya Mheshimiwa Rais kuwa nyepesi katika kipindi chake cha miaka mingine mitano. Lakini Mheshimiwa Spika, sifa kuu ya kiongozi ni unyenyekevu, kujishusha na kusikiliza. Sifa hizo Kassim Majaliwa anazo.
Majaliwa ni mpole, lakini upole si upole tu, upole unaoendana na ushupavu wa kusimamia mambo magumu na yakatekelezeka. Huyu ndiyo Mheshimiwa Majaliwa tunayemfahamu. Mheshimiwa Majaliwa ni msimamizi wa shughuli za serikali bungeni. Katika kipindi cha miaka 5 amefanya mambo mazuri, amefanya mambo makubwa, amefanya mambo yanayoonekana ndani ya taifa letu la Tanzania. Hakuwa mbaguzi. Watu wote ndani ya bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwaweka kuwa kitu kimoja bila kuangalia itikadi za vyama.
Ni mtu msikivu sana. Jambo lingine nataka kulisema kuhusu ndugu yangu Majaliwa kwamba yeye kazi ya waziri mkuu tumeambiwa hapa na mwanasheria mkuu wa serikali kusimamia uendeshaji wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Majaliwa katika kipindi chake kama waziri mkuu amesaidia sana kusimamia kufufua uchumi wa nchi hii. Amesimamia sana mazao makubwa ya biashara. Mimi nilidhani ninamwona kwenye korosho tu, lakini nikamsikia yuko kwenye pamba, yuko kwenye kahawa. Juzi amekwenda kufufua madudu yaliyokuwepo Tanga, mamlaka ya mkonge ambapo ulibinafsishwa kinyume cha utaratibu. Amerejesha mamlaka ya mkonge mikononi mwa serikali na mazao mengine yote ameyashughulikia. Huyo ndo Kassim Majaliwa.